Katika usiku huu tunapomalizia mwaka huu ni shukurani. Na kama Wakristo tumeona shukurani hii tuitoe katika sala kuu. Na sala kuu ambayo tunaitolea kwa Mwenyezi Mungu ni adhimisho la Ekaristi Takatifu katika misa takatifu. Adhimisho la Ekaristi Takatifu ni misa kuu, ni sala kuu, na sala kuu hii Ekaristi yenyewe ni shukrani. Na ndio maana tunaona ni jambo jema. Kwa wazo kuu ni shukrani. Neno linaonekana kama dogo, lakini ni zito sana na ni la maana sana katika maisha yetu. Tunaona watoto inabidi wawashukuru wazazi kwa kuwaleta duniani, kuwazaa, kuwalea, kwa sadaka mbalimbali walizotoa kwa ajili ya maendeleo yao. Na sisi hapa tunakusanyika, tunatoa shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu. Ametuumba, ametulinda, ametupa afya njema, ametupa familia, ametupa marafiki, ametupa majirani, ametupa Wakristo wenzetu tunapokutanika hapa. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kumshukuru. Tunamshukuru Mungu vile vile kwa yote anayotujalia katika maisha yetu na uhai wetu tulio nao, kwa sababu sisi wenyewe tunatoka kwake, na ndio maana tunamshukuru. Masomo yetu ya leo tumeyasikia vizuri sana, yote yanaelekea huko shukrani, na yanamuonyesha Mungu mkuu huyu. Tumshukuru huyu ambaye ni muumba na ni mkuu. Hasa somo la kwanza anasema paza sauti, piga kelele, kwa maana mfalme wa Israeli ni mkuu kati yako. Na mfalme huyu ni Yesu, ni Mungu mwenyewe ambaye yuko kati yako, Imanueli, ambaye anakaa na wewe katika maisha yako kila unapotembea, ukiwa barabarani, ukiwa kwenye biashara, ukiwa kazini, ukiwa kwenye siasa, ukiwa sehemu yoyote ile, uko na Mungu, yuko na wewe. Na wakati mwingine tunaangalia siku hii tunapomalizia mwaka huu, wengine tunaweza kusema kama tulikosokoswa na ajali, gari langu lilitaka kuanguka. Na wakati fulani unaweza kujivuna ukasema kwamba nisingekuwa nimevaa mkanda ningekufa, ningeanguka, ningeenda huko. Lakini unasahau kwamba hata mkanda huo unaweza kukunyonga. Na kwa sababu hiyo usiseme nisingekuwa hivi, nisingekuwa nimefanya 1 2 3, ni kwa sababu ya kufanya hivi ndio maana nimepona. Ila Mungu ameniokoa. Tunasahau hicho. Ameniokoa katika hili, katika ajali hii na katika janga hili kubwa. Tumepitia majanga mengi, kuna corona, kuna vyote hivyo, lakini tupo hivi tulivyo. Tunashindwa kumshukuru Mungu wakati mwingine. Injili ya leo inatuonyesha namna wanadamu tulivyo. Unapopata kitu ulichoomba kwa muda mrefu, unakipata hiki na umeweka malengo mengi tu kwa ajili ya kumshukuru Mungu, lakini unasahau kwa sababu ni mzima. Yesu anapita katikati ya Galilaya, anaelekea Yerusalemu, Galilaya na Samaria. Hawa jamaa hawa wa Samaria wa Galilaya ni Wayahudi hawa, ambao vile vile ukienda Yudea ni Wayahudi hawa, hawapo katika uhusiano mzuri, kwa sababu hawa ni mchanganyiko mkubwa, na kwa sababu hiyo si Wayahudi vizuri, na hivi ni maadui. Yesu anapita hapo, anataka kuelekea Yerusalemu, na Yerusalemu kwa ajili ya kumalizia yaliyomleta hapa duniani, utume wake hapa, kutangaza habari njema unaoishia msalabani. Kwa anaenda Yerusalemu yakampate hayo, ndio safari yake inaelekea huko. Anakutana na wakoma hawa 10. Hawa wanapeleka sala yao kwa Yesu. Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Kwa nini turehemu? Kwa sababu kwanza wametengwa, wapo mbali na familia zao kwanza, ambao ni kitu kinachoumiza sana.
Kwa mbali na familia, mbali na jamii, kwa sababu ya ukoma walio nao, na wameonekana kama hawana maana. Sasa hawa watu hawa wanaona wapeleke sala hii kwa Yesu. Kwa nini wanapeleka huko? Wanayo matumaini na makubwa kutoka kwake. Yesu Bwana mkubwa, uturehemu. Na Yesu anawaambia neno, sentensi moja tu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wanaenda wakiwa njiani wamepona. Kwa hiyo majuto, mateso waliokuwa nayo yanageuka kuwa furaha. Lakini wanaendelea na safari, hawajageuka. Kasoro mmoja huyu anageuka nyuma, anaona umuhimu, anageuka, anamwendea Yesu kutoa shukrani kwake. Na katika kutoa shukrani kwake huko anapewa mengi zaidi. Ya kimwili, ukoma haupo tena, vidole viko safi, mdomo uko vizuri, kila kiungo kiko vizuri, lakini kiroho vile vile sasa anapona zaidi. Na ndio maana tunapoangalia haya, tunaangalia umuhimu wa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Kushukuru kuna umuhimu gani katika maisha yetu? Na pengine hatushukuru, na ndio maana hatutambui hata uwepo wa Mungu katika maisha yetu, na pengine ndio maana tunatangatanga kwa sababu tunashindwa kushukuru. Umuhimu wa kwanza kumshukuru Mungu, shukrani inafanya tumtukuze Mungu. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ni mkuu kati yetu. Na katika kumtukuza Mungu huyu tunaangalia viumbe vilivyoumbwa naye. Hivi viumbe hivi haviwezi vikachukua nafasi ya Mungu. Tunapoviangalia hivi viumbe haviwezi vikachukua nafasi ya Mungu, na tunaona kwamba yupo aliyeviumba na ndiyo mkuu, na huyu anastahili sifa na utukufu. Shukrani inatusaidia tuweze kumtukuza huyu. Na tunapomtukuza Mungu inatusaidia kutambua sisi ni nani. Na kwa sababu hiyo inatutahadharisha vile vile kwamba tusije tukajitukuza wenyewe, na inatufanya tuwe wanyenyekevu, kwamba kila mara tulipo mwenye kushukuriwa na kutukuzwa ni Mungu peke yake. Sisi ni viumbe ambao tumeumbwa naye na tulivyo navyo ni vyake. Kwa sababu hiyo shukurani inatusaidia hiyo. Lakini si hilo tu. Kila mara wakati mwingine katika maisha yetu tunatembea kibinadamu, tunayo macho, tunaona vyote, lakini macho ya kiroho tunakuwa vipofu. Hatumuoni Mungu, hatuoni matendo yake, hatuoni yale yanayotendeka katika maisha yetu na yeye mwenyewe katika neema zake. Na ndio maana shukrani inatusaidia tumuone Mungu katika maisha yetu. Tukiwa tunasherehekea Christmas, Noeli, umwilisho wa Mungu, Mungu kujifanya mwanadamu kukaa kati yetu, yupo nasi, na bila kumshukuru, kutambua kwamba yupo, tukiwa katika upofu huo, tuko katika giza. Na tunajua kwamba katika maisha yetu mara nyingi tunatengeneza magiza wakati mwingine sisi wenyewe, na giza hili linafanya tusielewe tunakoelekea, na giza lingine linatufanya tujidai kwamba tunafahamu kila kitu na tuwe na watu wa kiburi, kumbe hatujui chochote. Na kwa sababu hiyo shukrani kwa Mungu inatufanya Tuwe na macho ya kiroho yenye kumuona katika maisha yetu. Tutambue kila tendo tunalolifanya katika maisha yetu, Mungu yuko nasi, anatuongoza. Hata kuwashauri wenzetu, kuwakemea wenzetu, kulea watoto wetu, Mungu yuko nasi. Na kazi tunayoifanya hiyo, tunaifanya kama watumishi wake, anatuelekeza yeye. Na kwa sababu hiyo hatuna budi kupiga magoti kumshukuru, kwa sababu anafanya yote haya. Na hii shukrani inatufanya tuwe na macho ya kiroho, tuone matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Na tunapoona matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, hatuna haja ya kwenda sehemu nyingine yoyote. Tunajua kwamba yupo nasi, yupo hapa tulipo, hapatikani sehemu fulani, hapatikani kwenye familia ya mtu fulani. Na tukiwa tunafanya hivyo, tunamtengeneza kama sanamu, au tunatengeneza kama kitu ambacho tunakiweka mfukoni, au kama maji ambayo tunaweka kwenye chupa zetu, na tunafikiri kwamba ndio Mungu. Lakini Mungu yuko na sisi hapa. Kama kila siku tunazo sala za shukrani, za sifa, za kuabudu, za kutubu, yupo na sisi hapa na tunamuona Imanueli huyu yuko kati yetu, anatuongoza. Shukrani inatusaidia tuwe na amani. Na amani hii ni amani ya moyoni, ya ndani, ambayo hatuna wasiwasi. Na mtu ambaye hana amani, kiangalia kama umetenda dhambi huna amani. Kama kuna kitu na kificha, huna amani. Kama umetengeneza maadui wako wanakuzunguka, huna amani. Na ndio maana unapoenda kutubu dhambi zako, maneno ya maondoleo anasema huyu Mungu huyu akupe amani, akusamehe kwanza na kukupa amani. Kwa hiyo tunapomshukuru Mungu tunajikabidhi mikononi mwake. Na tunapojikabidhi mikononi mwa Mungu, anatuongoza na kutubeba sisi katika shida, katika matatizo mbalimbali kama tulivyosikia katika masomo yetu, anakuwa na sisi. Sisi tunaangalia binadamu wetu nafikiri kwamba hayupo nasi. Mimi tu. Angalia, nimefiwa hapa. Leo tena nimefiwa. Kesho tena na tatizo hili, Mungu anipendi. Kumbe angeondoka wewe na wewe mwenyewe ungeshaondoka. Mungu yuko nasi. Na kwa sababu hiyo shukrani inatufanya tujitoe kwake bila kujibakiza. Na yeye mwenyewe ndiye atuongoze katika maisha yetu. Kwa shukrani inatusaidia tuwe na amani ya ndani, inatusaidia tujute dhambi zetu, tuwe na amani hiyo, inatusaidia kuwapenda wengine, inatusaidia tuondoe uadui, inatusaidia tusiwe ni watu wa tamaa mbaya, tusiwe na husuda. Na kwa sababu hiyo tuwaone wenzetu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo tuwapende na kuwaheshimu na kuwaombea wafanye mema na wafanikiwe katika maisha yetu. Hiyo ni shukrani, inatupa amani. Lakini shukrani vile vile tunapomshukuru Mungu, shukrani hii inatuvuta kwake. Inatuvuta kwake, tunakuwa karibu naye na tunatambua kwamba amefanya makubwa hayo. Kama mkoma huyu Msamaria aliyaona hayo, wenzake wanaendelea na safari, endeleeni tu, lakini mimi narudi kwanza kumshukuru Mungu. Inamvuta yeye aweze kumwelekea Mungu. Shukrani inatusaidia sisi kumwelekea Mungu. Lakini shukrani vile vile inatusaidia sisi kuongeza imani yetu, si vionjo vyetu tulivyo navyo. Katika maisha yetu kama binadamu tunajua kwamba tuna mahitaji makuu matatu. Hitaji la kwanza Ni hitaji la kimwili. Unabidi ule, kama hujala huwezi ukafanya chochote. Unabidi kula. Kama unaumwa unahitaji tiba. Kama umechoka unahitaji kupumzika. Na ili kudumisha afya yako lazima ufanye mazoezi. Ni hitaji hilo la kimwili. Lakini tuna mahitaji mengine, hitaji la kisaikolojia. Tunahitaji kupendwa, tunahitaji kupenda. Tunahitaji kusikilizwa na tunahitaji kusikiliza. Ni hitaji hilo, na tunaliona katika maisha yetu ya familia. Katika hitaji letu hilo tunaliona katika maisha ya familia. Na ndio maana leo hii tunapomaliza mwaka huu wa 2022, tunapomshukuru Mungu, shukrani inatusaidia vile vile katika tathmini ya maisha yetu. Tathmini hii inatusaidia, mimi niko wapi? Niko upande gani mimi? Niko upande wa Mungu, kwa shetani? Nijijue nimetoka wapi, nipo wapi, naelekea wapi, ili ninapoingia katika mwaka mpya niwe na dira, nijue ninakoelekea. Kama Mkristo Mkatoliki ninao wajibu huu na huu na huu na huu na huu. Katika mwaka mzima huu nimefanya nini mimi? Na nilikotoka nimetoka wapi mimi? Angalia wakati huo ninaanza kubatizwa na leo nilivyolegea kiasi kwamba nashindwa kuelewa hata imani yangu sasa, kwamba mimi ni Mkatoliki au si Mkatoliki. Na sasa narahisisha tu mambo. Unajua katika maisha yetu tuangalia katika malezi kwenye familia zetu hizo. Kwenye familia zetu tunavyolea watoto wetu, tunalea na wakati mwingine tunawaacha wenyewe wajilee. Binti huyu wewe endelea tu. Na ndio maana tunajua kabisa kwamba haya jamani, hivi tunaposema mchumba, kila mtu anaweza kama mchumba. Nini tunachokiona leo hii? Tunaona katika maisha ya leo watoto wetu wanavyoitana mchumba mchumba. Tazama, tazama baba na mama, nimevalishwa pete. Na mwingine tena hivyo na hivyo na hivyo. Nani amekuvalisha pete? Hamjui. Kwa sababu hatupo karibu na hawa watoto hao, na kwa sababu hatujajua maendeleo yao kiroho, hatujajua wanavyoishi, marafiki zao ni nani, pengine wavuta bangi, pengine ni walevi, pengine ni washirikina, hatujui. Tupo tu. Na ndio maana anaposema nina mchumba, hatujui hata anaweza. Uchumba huo ni jina takatifu hilo. Sasa anaweza. Mara nyingi tunarahisisha, tunasema kwamba si Mungu ni yule yule. Hili ndio, Mungu ni yule yule. Huwa tunasema hivi, Mungu ni yule yule. Kwa hiyo we nenda tu, Mungu ni yule yule. Tunachotaka tu, ana gari, ana pesa. Mwanangu, ulivyo wewe ni mzuri sana, unahitaji kuendesha gari. Ana gari, atakununulia. Tunaangalia mambo hayo ambayo yanapelekea, yani tuseme, udhaifu wa ndoa za leo. Tunaangalia mambo ya nje mno. Na ndio maana sasa kama tunajitathmini kuangalia imani yetu iko wapi, sasa imekuwa au imefanya nini? Tumwangalie ninaposema kwamba mimi ni Mkatoliki ninamaanisha nini? Kama mimi nasema kwamba Mungu ni mmoja, kwa mimi kuna mwingine ni Mluteri, kwa mwingine ni Muislamu, na mwingine ni Mwanglikana, kwa nini? Kama Mungu ni mmoja, sio? Kuna kitu ambacho kinanifanya niwe wa pekee kama Mkatoliki. Ninajua imani yangu. Hivi ninaposema kwamba we mtoto we nakupeleka ukabatizwe, ninaenda kumbatiza mtoto huyu, naelewa ninachokifanya au nafuata mkumbo, mazoea tu kwamba inabidi abatizwe? Nitamlea katika imani. Na hiyo tatizo ndio lililopo leo, na hili linatutesa katika maisha yetu. Tunaangalia katika jamii yetu hii, jamii hii ambayo na sisi tuko Sehemu ya jamii yenyewe. Tunaangalia mambo ya ajabu yanayotendeka huko. Tunaangalia leo hakuna ulinzi wa mtoto. Leo mpaka leo kunakuwa na propaganda zinazotolewa, jamani tulinde watoto. Lakini wazazi ambao mmemzaa mtoto huyo hamna habari. Mmepeleka wapi? Mnajua kabisa kwamba hii ni zawadi hii, na mshukuru Mungu kupata zawadi ya mtoto huyu, lakini hamlei. Na tena mara yake mnampa mfano mibaya au mnamkwaza katika maisha yake. Na ndio maana tunaona kabisa kwamba katika malezi haya na katika udhaifu huo, ndio maana tuna mishoga mingi sana katika dunia ya leo, tena katika jamii yetu. Mishoga inasagazagaa tu na majina mengi yanatajwa huko. Na tunaona propaganda zinazotokea nje yetu zinakuja huku, zinaingia tu, zinajipenya. Mwisho tunaanza kusema kwamba haya, aolewe na huyu mwanaume, huyu aolewe na huyu, lakini ndio lengo la Mungu. Sakramenti zetu zile tunazikuza vipi? Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya sakramenti hizi, tunazitumia inavyotakiwa. Kitubio tunaungama. Hiyo sakramenti ya ndoa naichezea, ninaweka kama CV tu, kwamba na mimi wahesabu kwamba niliolewa na nilioa. Ninapofanya mafundisho haya na wanapotoa mafundisho haya, wanatoa kwa dhati ili uelewe wewe na uweze kuishi vizuri. Je, nayapokea vizuri? Na ndio maana tunaangalia yote. Si mara ya kwanza kuadhimisha misa ya shukrani kwa ajili ya Mungu kutulinda mwaka mzima. Si mara ya kwanza. Lakini sasa kinachotakiwa ambacho inabidi kiwe kipya kwetu, nimepiga hatua gani mimi katika maisha yangu ya Ukristo, katika imani yangu mimi ninatembea tu. Na ndio maana tunasema kwamba naangalia na kuja kanisani, najua kwamba naenda kumwabudu Mungu, ni imani yangu. Kwa hiyo mahali pa kumwabudu Mungu ni patakatifu, na mahali hapa ambapo ni patakatifu nahitaji kuwa katika hali nzuri, nimejiandaa vizuri, nimevaa vizuri, na nimejiandaa, nimesoma, nimeangalia masomo hayo na kila kitu, nimejiandaa vizuri. Sijaenda kwa ajili ya show kwamba wanione nimevaa vizuri, angalia kisuruali changu, angalia kisiketi changu, angalia kwamba naenda mbele ya Mungu, naenda kumwomba Mungu. Na ndio maana kwamba safari hii na niangaliaje hiyo? Na ndio maana nasema kwamba tunaangalia sakramenti adhimisho la Ekaristi Takatifu, misa takatifu. Na iangaliaje mimi misa takatifu hiyo? Nayo sali, naenda kumpokea Yesu, najua kwamba ni Yesu kweli. Kama kweli ni mtu wa kupekua dhamiri, ni mtu wa kutoa shukrani kwa Mungu, haya yote yataamka, haya yote utayaona katika maisha yako. Na ndio maana nasema kwamba shukrani inakuza imani. Huyu mkoma Msamaria alipopiga magoti mbele ya Yesu, Yesu alisema imani yako imekuponya, si kwamba nimehudhuria. Na ndio maana leo hii tunaweza tukadanganya, tunafikiri kwamba nikiwa na cheti cha ubatizo, kwa hiyo nikiwa kokote kule mimi ni Mkristo. Sawa, jina lako ni Mkristo, lakini maisha yako ni Mkristo? Tunaishi maisha ya kipagani wakati mwingine, wakati tunajua Mungu yupo. Tunaelewa mafundisho yote, lakini tunaishi hivi. Na ndio maana leo hii tunaongelea tena kwamba jamaa, tuinjilike, tupate injili tena upya kwa kina zaidi, tutambue zaidi injili hii na tujue ni habari njema kwetu. Na ndio maana katika kumshukuru Mungu ndio hiyo, tuangalie mwaka mzima huu. Na unaweza ukashangaa kati yetu vingine hatujatoa hata zaka. Na Mungu anatujalia Zaka ni fungu la 10 La mapato yangu. Je, mimi ninafanyeje katika kulitegemeza kanisa langu Katoliki, katika kutegemeza uinjilishaji? Na tunajua kabisa kwamba shukrani inaendana na sadaka. Tumezaliwa, tunaadhimisha siku za kuzaliwa kila siku. Lakini tunapoadhimisha siku ya kuzaliwa tunafanya nini? Tunamshukuru Mungu. Shukrani yetu ni ipi? Sadaka yetu ni ipi ninayotoa hii katika maisha? Nimefunga ndoa yangu, nimeishi miaka 10, nimewasha miaka, namshukuru Mungu, nashukuru Mungu, sadaka yangu ni ipi? Yote hivi. Na tunapoelekea kumaliza mwaka huu, tutathmini vile vile, nimekuwa mwaminifu katika imani yangu, kwamba kila wakati mimi ni Mkatoliki, au leo hii niko sehemu nyingine, leo hii ni Mkatoliki, leo hii najificha hivi. Nikishindwa huko ndio nafikiri kwamba mimi ni Mkatoliki. Na tunajua kabisa kwamba mtu ambaye anaenda kwenye dini zingine, madhehebu mengine, anaenda huko, anaporudi lazima afanye mafundisho ila akiri imani. Apate mafundisho kwa sababu tayari amejichanganya. Na akiri imani, akubali sasa kwamba mimi imani yangu ni hii, ambayo tunakiri kila wakati. Sisi tumefanya nini? Haya yote ni ya tathmini tunapomaliza mwaka huu. Lakini tunaangalia upande mwingine, Mungu amenisaidia nini katika familia yangu, katika maisha yangu? Nimeumwa, kama nilivyosema kwamba nimekoswa na ajali, nimepata mambo mengi sana ambayo Mungu ameninusuru. Lakini sasa mimi nimefanya nini kwake? Zaidi ya kurudisha shukrani, nimemshukuru. Kwa tathmini hii itatusaidia kwamba tunatembea tulikotoka, sisi ni nani, na tulipo, je, tuna utambulisho ule ule, na tunakoelekea tunaelekea katika njia sahihi au tumepotea? Tumsifu Yesu Kristo. Naona watu sasa macho yanakuwa madogo bado. Si mpaka saa 6 jamani. Naona watu sasa, watu wengine wanaanza kuvua samaki. Unajua unapovua samaki kuna kijamaa kile ukiweka chambo unaweka kile ambacho kitakujulisha kwamba samaki anakula chambo. Kwa hiyo kile kinafanya hivi. Sasa watu wako hivi. Sasa mbona tumeshatengeneza mito humo ndani, hamna mito. Kwa hiyo bado mwaka mpya, sio? Na kwa sababu hiyo tukazane. Na ndio maana sasa kama sasa tuingie ndani mwetu. Mtakatifu Agustino anatuambia wazi wazi, ingia mwako utakutana na Mungu. Atakwambia wewe ni nani, na mwalimu wako wa ndani anakufundisha we nani. Atakwambia we mbinafsi wewe. Uwe tayari kupokea ukweli huu, utapona. Kwa sababu utajua kabisa mimi nimeambiwa ni mbinafsi ndani humu, kwa hiyo inabidi nikomeshe ubinafsi wangu. Mimi ni mchoyo, nina kiburi, nina majivuno, sina habari na familia, sina uaminifu, ninachanganya watu, ni mbea. Yote haya anatuambia, anaongea na sisi, ingia mwako, ingia, usikimbie homa hizo ambazo zimeleta makovu ndani mwako. Pokea na sasa shughulikia makovu haya yaondoke, ili uishi navyokupasa. Mungu huyu ambaye yuko ndani mwako kama mwalimu wako anakuambia njia unayopita ni nzuri, anakupa matumaini. Mungu aliye ndani mwako kama mwalimu wako anakufundisha njia nzuri ya kuweza kukutana wapi? Amewekwa na nani ukuhani huo? Hatujai kujiuliza. Wangapi wamenunua mafuta? Wengi tu humo ndani. Wakatoliki tuna mafuta ya aina tatu tu. Mafuta ya kwanza jamaa tunayafahamu. Eti utoto mtakatifu, mafuta ya kwanza yanaitwaje? Mafuta? Mbona mnaogopa? Mafuta? Mafuta matakatifu ya Krisma. Ya pili, Mafuta ya katekumeni. Na ya tatu mafuta ya wagonjwa. Haya mafuta ya aina tatu Wakatoliki tunayo. Tena haya yote yanabarikiwa siku ya Alhamisi Kuu, na Krisma inawekwa wakfu. Na hayo mnayonunua yanatoka wapi? Kuna wengine wamepeleka nywele zao za utosini. Niona tangazo lilikuwa Alhamisi, ni kulia na adui. Leteni kucha zenu, leteni nywele za utosini. Unaenda kufanyia nini hizo eh? Enyi Wakatoliki ninyi ambao ni Wakatoliki mna mafundisho, mnaenda kupeleka kucha na mnanunua mafuta Mnajipaka, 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 familia nzima kachupa kamoja ka 100,000 Mnajipaka, mnajipaka, mko vile vile. Kama mko weusi mnakuwa weusi zaidi. Mnakuwa weusi zaidi kama mkaa sasa. Matokeo yake sasa mnajishangaa hiyo wenyewe. Naenda kununua tena 200,000 tena ya mbili tena. Mnapaka, mnapaka hivi hivi. Na leso zenu hizo zina picha za watu. Na wengine wanachora mipicha ya watu hao kwenye mwili, anasema tattoo. Mimi ninachora picha hii hata kupeleka mbinguni. Mkatoliki wangu, kazana, tambua imani yako, ishi ukatoliki wako, mpokee Yesu katika Ekaristi Takatifu. Sema, Yesu nakupokea leo, nisaidie 1 2 3. Mmepata kanisa la kuabudu hapa. Siku nyingine unaona kabisa nimezidiwa huko, baada ya kwenda siku kwa ni kurukaruka, ningoje jibwage pale. Yesu wewe, leo hii napitia wakati mgumu sana, 1 2 3 katika familia yangu. Utasaidiwa. Lakini huko ambako saa hizi tena kuna joto kali, Mmesweti mtu wa watu umesweti, unamtafuta nabii. Wakati katika ubatizo wako na kipaimara chako wewe ni nabii, kuhani na mfalme. Tunaanza kuabudu watu. Tuangalie hilo tunakoelekea. Mbunge mmoja aliwahi kusema kwamba naonekana Tanzania sasa magonjwa ya akili yanaanza kutunyemelea. Afya ya akili imekuwa ndogo. Yeye unajua kabisa nadanganyika hapa, lakini bado naenda. Na hata sema kwamba naenda kutoa sadaka. Natoa sadaka shilingi 50 hapa kanisa Katoliki. Yaani kwa kuhani 100,000 kumuona kwanza, 100,000 Kumuona tu 100,000. Alafu kuna sadaka ya kujimaliza. Kuna jamaa mmoja alitoa sadaka ya kujimaliza, akafika hapo nje anaanza kupiga, halo, naomba mnisaidie, naomba mnitumie nauli. Leo kulikuwa na sadaka ya kujimaliza. Tunajimaliza. Mtoleeni Mungu sadaka yenu. Iwekee nia yako ili upate baraka. Usihesabu vitu, hesabu baraka za Mungu katika maisha yako. Kwa sababu hiyo tuangalie haya, tusijisahau. Mungu ni mwema sana, Mungu anatupenda sana, Mungu yuko karibu na sisi, lakini tunamkimbia Mungu. Kama tunaanza kupeleka kucha, hiyo kwamba ni uganga wa kienyeji huu. Na kama tumefikia kwenye uganga wa kienyeji tunaanza kuagua, tutachomana visu huko ndani mwetu. Unasema kwenye ulimwengu wa kiroho nimemuona baba yako anakuroga. Unaweza kumchukia baba yako, nataka kumuue. Wewe baba yako amekuzaa, amekukuza mpaka umri wako huo, alafu saiza anakuroga eti. Sehemu nyingine walimzika baba yao mzima mzima kwamba ni mchawi. Nyie watu, haya ndiyo kutathmini tunapomaliza mwaka huu. Tumuombe Mungu atuongoze. Tumsifu Yesu.